Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ayuha almu'minun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika raudha min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awasameh wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na tuongozee wake zetu na watoto wetu, na atupe mwisho uliokuwa mwema, na atujalie miongoni mwa ambao kwamba watakwenda kukutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya juu al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Ikhwatal iman, bado tunaendelea na majlisi yetu ya RiyaadhSwaalihiin, tukiwa tuko bado katika hadithi inayozungumza haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe, hadithi nambari 240 ambayo ameipokea hadithi hiyo Abu Huraira. Anasimulia sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe ni tano. Tukasoma haki ya mwanzo ambayo ni raddu salam, pale mwenzio anapokutamkia salamu, yeye ana haki ya kujibiwa. Wewe ni wajibu wako kumwijibia yule Muislamu mwenzio kwa sababu ni haki yake ile. Haki ya pili, iyadatul marid, kumtembelea mgonjwa. Na hapa tukizungumza na maana madam ni mgonjwa wa Kiislamu, basi ile ni haki yake kutembelewa na Waislamu wenzi wake. Tukabainisha kadri ya uwezo katika madarsa yaliyopita. Haki ya tatu ambayo kwamba ndio tumekomea nayo katika majuma yaliyopita ni itiba'ul janaiz, kulisindikiza jeneza la Muislamu mwenzio. Na hapa sio kwamba ndugu yako tu, yule jamaa yako wa karibu, bali madam kwamba wewe ni Muislamu mwenzio, basi yule aliyokufa ana haki yake juu yetu sisi, ambayo sisi tutakiwa haki ile ni kumtekelezea, nayo ni kumsindikiza kumpeleka makaburini. Tukarudi katika kuichambua haki hii, tukaanza nayo mwanzo kabisa kuelezea tangu ndugu yetu Muislamu ndiyo kwa katika hali ya kuumwa umwa, kupata magonjwa na mpaka kufikwa na umauti. Tukasema anapofikwa na umauti ndugu yetu Muislamu yule, jambo la mwanzo ni kumfunga macho yake na kumwombea dua, kama vile alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tulisoma, hadithi ya Ummi Salama. Jambo la pili ni kumfunika yule mtu aliondoka kwenye hii dunia, kumfunika moja kwa moja, isipokuwa akiwa ni muhrim, yule ambaye kwamba amekufa hali ya kuwa kwenye ihramu, yule hafunikwi kama tulivyoelezea katika juma lililopita. Jambo la tatu ni kufanya upesi katika kumwandaa yule ndugu yetu aliyotangulia mbele ya haki, nayo ni kumkafinisha na kumuosha na kumfanyia zile haki zake zote ambazo kwamba zajulikana. Jambo la nne, tukazungumza masala ya kusafirisha maiti, nini hukumu yake katika sheria ya Kiislamu. Tukaelezea Kwamba ikiwa kuna maslaha yatapatikana, basi hakuna neno kumsafirisha yule maiti. Lakini tukagusia kwamba suala hili sio bitifaq, sio kwamba lina kauli moja mbele ya wanawachuoni, lina makinzano baina wanaokubali na baina wanaokataa. Lakini walio wanaochuoni ambao kwamba tunachukua kwao ilmu, wao wanazungumza kwamba ikiwa kuna maslaha yanoweza kupatikana katika kusafirishwa yule maiti bila kuharibika, basi hakuna tatizo katika kumsafirisha. Jambo ambalo kwamba tumekomea nalo ni kufanya upesi katika kumlipia yule maiti madeni aliyokuwa nayo. Tukasoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba nafsi ya binadamu inakuwa ni yenye kuzuilika kwa sababu ya yale madeni aliyokuwa nayo. Jambo jingine tulilozungumza ambao ndio tuliishia nalo ni tanfidh alwasiya, kutekeleza ule wasia ambao kwamba ameuacha maiti. Katika mada hii ya wasia tukazungumza kwamba nyasia ziko za aina mbalimbali. Kuna wasia ambao kwamba ni wa wajiba, ambao kwamba ni walazima. Wasia wa lazima ni ule usia ambao kwamba mtu anacho cha kuhusia, kwa maana kwamba ana uwezo, ana kheri, ana mali, ni wajibu kwake yule mtu kuwahusia jamaa zake wa karibu ambao kwamba hawamrithi. Sasa tukatoka hapa tukaingia kwenye mada ya masala ya mirathi, na tukakubaliana kwamba katika juma hili tuzungumze walau ki mukhtasar mambo yanayoambatana na wasia na mirathi, ili Muislamu awe na ilmam, awe walau kuweza kufungua macho kuyafahamu mambo ya muhimu. Jambo la mwanzo tulilozungumza kwenye wasia ni kwamba wasia, kuwahusia watu akrabin, watu wa karibu wako, ni wajiba. Tukasoma aya kwenye Qur'anul Karim katika suratul Baqara, Allah anasema kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khaira alwasiyatu lilwalidaini walaqrabina bilma'ruf haqqan 'ala almuttaqin. Sasa katika mambo ambayo kwamba tunatakiwa tufahamu kwenye wasia, jambo la mwanzo, la wasiyata liwarith, hakuna usia kwa mtu ambaye kwamba wewe anakurithi. Ukishajua huyu mimi ni mrithi wangu, basi huruhusiwi kisheria ya Kiislamu kumwandikia usia mtu yule. Jambo la pili, usia wako hauruhusiwi katika sheria ya Kiislamu uzidi thuluthi ya mali yako nzima, kwa maana kwamba lau kama mtu tarika yake yote, mali yote aliyokuwa nayo ni milioni 15 ndio aliyokuwa nayo benki, ndio mali aliyoiacha marehemu aliyotangulia mbele za haki. Usia wake unatakiwa ucheze kwenye milioni 5 tu, usivuke zaidi ya milioni 5, kwa sababu atapovuka zaidi ya milioni 5 itakuwa amepita kiwango cha thuluthi ya mali yake. Na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfahamisha yule sahaba Saad, akamwambia kwamba athuluth wa thuluthu kathir. Alitaka kutoa nusu, yule atoe usia zaidi ya nusu, Mtume akamzuia mpaka akasema basi nitatoa thuluth. Mtume akamwambia toa hiyo thuluth, lakini pia thuluth nayo pia ni nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbainishia sababu ya kumwambia kwa nini thuluth ni nyingi. Akamwambia innaka, hakika yako wewe kuwaacha ndugu wale warithi wako ni watu matajiri ni bora kuliko ukawaacha wakiwa ni maskini, alatan yatakafafuna nnas, ni watu maskini wenye kuombaomba watu. Kwa ajili ya hiyo Uislamu ukaweka kwamba usia wa binadamu wa Muislamu usizidi zaidi ya thuluthi ya mali yake. Sasa ikaja kadhia ambayo kwamba tuliinakish katika juma lililopita, ni mimbabi ya kukumbushana. Najua masala haya mengi watu wanayajua. Je, haki mtu anazodaiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtu anadaiwa kafarati. Nini maana ya kafara? Kafara maana yake ni kwamba ina asbabu nyingi, ina sababu nyingi mpaka mtu aambiwe huyu ameambiwa atoe kafara. Lakini hizi kafara wanaochuoni wanazigawanya katika makundi mawili. Kuna kafara yaitwa mursala, nyepesi iliyoachiliwa, na kuna kafara inaitwa mughalladha, kafara nzito. Na hizi kafara mbili huwa zinamwajibikia mtu kwa makosa aliyoyatenda. Sasa zinakuja hizi kafara ili kuweza kumsafisha yale makosa yake. Tuchukulie mfano kafara nyepesi na sababu yake. Kafara mursala, miongoni mwa sababu ya hii kafara hii ni mtu kuapa akasema, wallahi billahi, mimi nitafanya jambo kadha. Huyu bwana kisheria ya Kiislamu anatakiwa akitekeleze na akitii kile kiapo chake. Madamu ameapa kwamba mimi nitakwenda dukani kesho, na akayasisitiza yale maneno yake kwa kiapo, basi hatakiwi kukhalifu yale maneno yake. Na endapo akiyakhalifu yale maneno yake, kaapa kwamba atatenda jambo fulani, kisha akaenda kinyume na kile alichokiapia, mtu huyu ataambiwa kisheria ya Kiislamu amewajibikiwa kutoa kafara. Sasa kafara hii ya kiapo inakuwa ndio inaitwa kafara mursala. Ina asbabu zake nyingi, sababu nyingi. Miongoni mwa sababu zake ndio hicho kiapo au nadhiri. Vile vile mtu akiweka nadhiri kisha akienda kinyume cha ile nadhiri yake, baadhi ya wanaochuoni wanasema kafara yake ni kafara mursala. Sasa nini hukumu ya hii kafara mursala? Anatakiwa afanye kitu gani? Allah amebainisha kwenye Qur'anul Karim, huyu mtu anatakiwa afanye mambo matatu, na akishindwa katika hayo mambo matatu ndio anatakiwa alielekee jambo la nne. Allah akabainisha katika Suratul Maida akasema, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, vile viapo mnavyoviapa kwa michezo michezo. Unakuta kuna baadhi ya watu maneno mawili matatu anasema wallahi, lakini hakusudii kukifunga kile kiapo chake kiukweli, bali ni ulimi tu ambao kwamba umezoeleka katika maneno yake. Sasa kiapo namna ile ambacho kwamba ni cha upuuzi, hakusudii kutia azima katika anachokisema. Utakuta baadhi ya watu wamefika mlangoni kama pale msikitini, wakakutana, kila mmoja anamwambia mwenziwe, anza kupita wewe, anza kupita wewe, mimi sipiti, wallahi mimi sipiti. Yule anazungumza lakini hakusudii kutia mkazo kile kiapo chake kwamba yeye kweli hafanyi lile alicholiapia, lakini ni upuuzi tu kwa vile mtu lile jambo limepita kwenye ulimi wake. Swali linakuja, je, kitendo chake hichi kujizoesha kuapa apa kwa kila jambo, mtu namkuta ana apa apa, japo kwamba hachukuliwi, lakini je, ni jambo ambalo kwamba lafaa au halifai? Bitifaq kwa wanaochuoni wote, kwa wanaochuoni wanasema kwamba jambo hili sio zuri na halifai Muislamu kujizoelesha mambo kama haya. Utakuta kila wakati mtu wallahi wallahi wallahi, hakusudii. Sasa Allah anasema la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Mwenyezi Mungu hawachukulieni kuandikieni madhambi kwa viapo vyenu vya kipuuzi. Walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, lakini vile mlivyokusudia sasa mkaazimia sasa kwamba sisi tunaapa kwa kufanya jambo fulani, vile unalokusudia kuapa kile, watakiwa utekeleze lile uliloyapia. Sasa ukishindwa kulitekeleza, nini hukumu yake? Allah anabainisha, anasema fakafaratuhu it'amu asharati masakin, kulisha maskini 10. Min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum, au kuwavisha, au tahriru raqaba, au kuachia mtumwa huru. Haya mambo matatu unatakiwa ujiangalie, lipi ambalo kwamba katika haya matatu unaloliweza ukalifanya, ima it'am, ima alkiswa kuvisha, au kuachia mtumwa huru.
Kisha Allah anabainisha faman lam yajid, kwa yule ambaye kwamba hatopata katika hivi vitatu, fasiyamu thalathati ayyam, huyu sasa ndio afunge siku ngapi? Siku tatu. Lakini alkhata, kosa lililokuwa kubwa katika jamii ni kwamba mtu unamkuta ameapia jambo fulani, atalifanya jambo fulani, akashindwa kulifanya lile jambo na kisheria pia huku nyuma. Huyu mtu kisheria anatakiwa atoe kafara. Sasa akashindwa kutoa kafara, huyu mtu anatakiwa atoe kafara, na kafara yake tumeainisha kwa aya kwamba anatakiwa afanye mambo matatu kwanza: alishe, avishe au atoe mtu huru ambaye ni mtumwa. Lakini unamkuta mtu anaviacha hivi vitatu vyote, anakwenda moja kwa moja kwenye nini? Kwenye siamu, kwenye kufunga. Wa hadha khata'un shai'un, na hili ni kosa ambalo kwamba limeendea na yambaghi, na inachopasa ni kwamba watu waambiwe kwamba bwana wewe, madamu umeapa na umeshindwa kutekeleza kile ulichokiapia, jiangalie, waweza kulisha, waweza kuvisha. Kisha ukishindwa haya matatu ya mwanzo, ndio uelekee kwenye nini? Kwenye kufunga. Sasa Muislamu, hii ni kafara inaitwa mursala. Sasa kuna kafara nyingine, umeona vitu vyake ni vyepesi vyepesi, ni hivi vinne tu, lakini kuna kafara ambayo kwamba inaitwa mughalladha, ni nzito. Nayo hiyo ina sababu, mtu akifanya, kuna mambo akiyafanya anaambiwa huyu anatakiwa afanye kafara mughalladha. Ni kama mtu gani? Ni mtu ambaye kwamba ameikosea heshima mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani hairuhusiwi mchana wa Ramadhani mtu kuenda akafanya jambo la halali ambalo na mkewe, lakini akalifanya mchana wa Ramadhani, haruhusiwi. Ameruhusiwa ni usiku wa Ramadhani. Sasa huyu Muislamu akiponyokwa akalitenda tendo lile ambalo ni halali fil asl, lakini mchana amezuiwa, akalitenda mchana wa Ramadhani, huyu sheria ya Kiislamu inamwajibisha atoe kafara mughalladha. Na mughalladha inakuja vipi? Angalia mambo yake, ni kufunga miezi miwili mfululizo. Kule kwenye mursala tuliona anatakiwa afunge siku ngapi? Siku tatu tu. Lakini huyu mughalladha ana miezi miwili mfululizo. Hiyo ni sababu moja tu ya kafara mughalladha. Sababu nyingine ya kafara mughalladha, kafara nzito, ni mtu kuua kwa bahati mbaya. La samaha Allah, Mwenyezi Mungu atustiri, mtu akagonga mtu na gari au baskeli au na pikipiki, yule aliyemgonga akafariki. Huyu kisheria ya Kiislamu hatouliwa kwa sababu hajaua kwa maksudi. Aliua kwa maksudi, walakum fil qisasi hayatun. Aliua kwa maksudi, yeye hukumu yake ndio kuuawa. Lakini aliua kwa bahati mbaya, sheria ya Kiislamu imeweka mipangilio maalumu na mikakati. Mikakati wenyewe ni huyu mtu kwanza atatakiwa atoe kitu kinachofahamika katika sheria, dia. Dia nini? Dia ni mali maalumu ambao ni ngamia, takriban wanakadiriwa ngamia 100. Hatoi yeye peke yake yule aliyefanya tendo lile jarima la kuua, bali wale familia yake yote, mkusanyiko wake wote wanakusanyika katika kumsaidia huyu mtu kupeleka ngamia 100 kwa ile familia ambayo kwamba yeye ameua watu wake. Sasa hiyo ni haki ya wale wanafamilia. Je, haki ya Mwenyezi Mungu ni nini? Yule bwana ana miezi miwili mfululizo ambao kwamba anatakiwa ifunge. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, haiwi mu'mini kumuua mu'mini mwenziwe isipokuwa ikitokea hivyo basi inakuwa ni kwa bahati mbaya. Mwenye imani hawezi akaenda akamuua mu'mini mwenzie hata siku moja. Sasa Allah anabainisha ikitokea ile kosa la khata nini hukumu yake. Waman qatala mu'minan khata'an, na atakayemuua mu'mini kwa bahati mbaya, fatahariru raqabatin mu'mina, kwanza aachie mtumwa huru, wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu, na dia ambao ndo wale ngamia 100 awachukue awapeleke kwa wale wafiwa, Isipokuwa wale wafiwa wenyewe wakifanya nini? Wakisamehe, wakasema bwana, sisi kwa khiari yetu tumesamehe. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina faman lam yajid, ambaye hakupata kutoa mtumwa huru sasa, fasiyamu shahraini mutatabi'aini taubatan min Allah, afunge miezi miwili, na hiyo ndiyo toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana Allahu aliman hakima. Kisha aya inayofuata Allah anabainisha sasa nini hukumu ya kumuua mu'min sasa kwa maksudi, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'nahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Mambo mazito kama haya. Sasa hizi fungu la mwanzo tumebainisha kafara mursala, ni mada ndefu, tumechukua tu juu juu. Sababu yake moja tuliotaja ni kiapo. Tumebainisha kafara mughalladha, sababu yake moja tumetaja kuua kwa bahati mbaya au vile mtu kufanya kuteleza katika mchana wa Ramadhani, na ziko asbabu nyingine. Sasa hizi ni haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ikitokea umewajibikiwa na hizi haki hukuzitekeleza kwenye maisha yako, hizi ni haki watakiwa uzithibitishe. Unadaiwa wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kwamba ikiwa ni kafara, ikiwa ni nyepesi, watakiwa ulishe, uhusie kule kwenye usia wako, jamani, mimi niliapa sikuweza kutekeleza, naomba nitekelezewe jambo kadha kadha. Jamani, mimi nilifanya hivi, naomba nitekelezewe kadha kadha kadha. Sasa haya mambo haya, hizi haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazichukuliwi kwenye ule usia wako, ule usia wa thuluthi. Hizi haki za Mwenyezi Mungu ukiwa umemkosea Allah zinachukuliwa kwenye asli ya mali yako. We hata ukiandika kwenye ule usia wako ukasema, jamani, mimi ile thuluthi ya mali yangu naomba itolewe kwa ajili ya kafara zangu, sijui kwa ajili ya hivi. Sisi hatuangalii, sisi tunaenda kuchukua ule usia katika asli ya ile mali yako. Vile vile mtu kwa mfano alikuwa na uwezo, ambalo swali liliulizwa na ami katika wiki iliyopita, alikuwa na uwezo wa kuweza kwenda hija, lakini yeye zile taswif, nitakwenda nitakwenda, hata adrakathu almania, mauti yakamkumba, haja kwenda hija, na wala hakuhusia yeye kwenye usia wake kwamba mimi niendewe hija. Samahata Sheikh, Allah muhifadhi, anasema mtu huyu madamu ana uwezo ni wajibu kuendewa hija, na ile hija anaoendewa haitolewi kwenye thuluth ya ile usia, itatolewa kwenye asli ya nini? Ya mali. Kwa maana kabla ya mali haijagaiwa, wakati tuko tunatoa zile madeni, hija litaingia miongoni mwa madeni, tutalitoa, tutalitenga. Huyu bwana hajaenda hija, tutoeni milioni 16 hizi akahijiwe. Sio katika usia, inatolewa kwenye asli ya nini? Ya mali nzima. Kwenye usia ule usia tunavyovitoa ni wale ule wahusia jamaa zako wa karibu, ni vile ulivyovihusia katika mambo ya kheri, mimi nifanyiwe hichi, nichimbiwe kisima, vile ndio tutatoa kwenye ile nini, thuluthi tu. Lakini vingine visivyokuwa hivyo, haki za waja, wadaiwa na waja, tutatoa kwenye usia? Hatutoi kwenye usia, tutatoa kwenye asli ya nini? Ya mali. Wadaiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyobainisha, vipi utadaiwa na Allah? Una hija, una zaka, una nini? Tunatoa kwenye asli ya nini? Asli ya mali nzima. Na hii kauli hii ndio kauli ambayo kwamba wanaozungumza wanaochuoni wa Kishafiia na wanaochuoni wa Kihanabila kwamba deni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala latakiwa litolewe kwenye asli mali, lisitolewe kwenye usia, na litolewe kabla ya kugaiwa mirathi. Hilo ni jambo ambalo kwamba tumelizungumza katika juma lililopita. Kadhia nyingine ambayo kwamba tuliianza nayo, tujue kimukhtasar tu, kwa sababu ni mlango mpana.
Ni watu gani ambao kwamba wao hawaanguki kwenye mirathi yako kivyovyote vile? Kwa sababu ni mada pana ya mirathi, lakini angalau tu tuchukue yale ruusul aqlam zile za juu juu tu. Mtu wa mwanzo ambaye kwamba haanguki kwenye mirathi yako hata siku moja ni mke wako, au kama ni mwanamke ni nani? Mume wake. Na mke kwenye mirathi ana hali hizi mbili tu. Mke kwenye mirathi ana hali mbili tu, ima arithi robo ya mali yako, ima arithi thumuni ya mali yako. Mke wewe ndio jichukulie, mimi ndio maiti nimekufa, mwanamme umekufa, huku nyuma umeacha mke wako. Yule mkeo ana hali hizi mbili tu, ima akurithi robo ya mali yako nzima, ima akurithi thumuni ya mali yako nzima. Shekhe, swali, je, mtu ambaye kwamba ana wake zaidi ya mmoja, wote hawa wanashirikiana kama ni robo, kama ni thumuni, wote wanashirikiana kwa pamoja, sio kwamba kila mmoja atapewa robo yake. Una wake wanne, yule mmoja atapewa robo na wapili robo na watatu robo na wanne robo, kitabakia nini? Hakuna. Wote wale wanne wanapewa robo hii moja, wanakwenda kutakasa, kugawana baina yao. Swali linalokuja, wakati gani mke anarithi robo na wakati gani mke anarithi thumun? Mke anarithi robo ya mali yako endapo wewe marehemu uliokufa mumewe huna mtoto. Wewe marehemu huna nini? Huna mtoto. Sio mtoto kwake yeye tu, huna mtoto moja kwa moja naye na yeye au na mke mwingine yoyote huko. Ikawa labda mke ule ukubahatika naye kuzaa, lakini uko nyuma uliwahi kuoa ukapata riski, lakini ule mwanamke labda alikufa au ukaachana naye, lakini unaye mtoto. Kwa kuwa wewe unaye mtoto, wewe ulekufa, yule mtoto atamzuia mke kupata robo, atamtoa kwenye robo, atampeleka kwenye nini? Kwenye thumun. Imeeleweka hiyo kadhia ya mwanzo. Kwa mke anapata robo ikiwa marehemu yule mumewe aliyokufa hana mtoto. Ikiwa marehemu mumewe anaye mtoto, mke atatoka kwenye robo atakwenda kwenye nini? Thumun. Robo ni 1 ya 4, thumuni ni 1 ya 8. Tumeelewana vizuri jamani hapo? Huyu mke haanguki kwenye mirathi katika hali yoyote ile. Hakuna hali inayomfanya aanguke kwenye mirathi isipokuwa labda artadi, isipokuwa labda aachwe. Sasa swali naniuliza la kifiqhi, tuchangie kwa pamoja. Kuna mtu ameoa mke, yule mke alipomuoa akamwacha talaka moja, yule mke akakaa eda. Wakati yumo ndani ya eda, yule mume akafariki, lakini talaka aliachwa ni hii moja tu. Na kuna bwana mwingine ana mke, lakini yeye akamwacha yule mke talaka zote tatu kwa pamoja. Wakati yule mke uko ndani ya eda, akalia eda, kwa sababu hao wote wanakaa eda, si ndio? Yule mume akafa. Kwa hiyo tuna masala mawili. Kuna mmoja ameachwa talaka moja, mume akafariki wakati mume yuko mke ndani ya eda. Suala la pili, talaka tatu zimetoka, lakini yule mke bado yuko ndani ya nini? Ya eda. Je, katika hali hizi ni mke yupi katika wale watu wawili mwenye kuingia kwenye mirathi? Wote wanarithi au wote hawarithi? Pressure semaje? Yupi? Wa talaka moja ikiwa yuko ndani ya eda. Yule wa talaka tatu, yule kazi yake imefanya nini? Imekwisha. Wazi jamani hilo. Lakini ikitokea huyu wa moja akimaliza eda yake, alafu baada ya kumaliza eda hakuwahi kurejewa, kamaliza eda magharibi, kakosha vizuri, kamaliza, yule mume akaambia, bwana, hukuwahi kumrejea mume mkeo, kwa hiyo yule paka ukamuoe upya.
Akapata mshtuko akafariki pale pale. Yule mke aingia kwenye mirathi? Haingii kwenye mirathi. Wazi jamani, hiyo kadhia. Huyo ni mtu wa mwanzo ambaye kwamba haanguki kwenye mirathi kwa hali yoyote. Mtu wa pili ambaye kwamba haanguki kwenye mirathi ni baba yako mzazi. Ni baba yako mzazi. Baba mzazi wa marehemu hamna kinachomwangusha yeye kwenye mirathi kwa hali yoyote ile, hata awepo nani, hamna anemwangusha. Anaathirika tu, kuathirika kwake kwamba kiwango chake kinafanya nini, jazakallahu khair, kinapungua, lakini kuanguka kwenye mirathi haanguki moja kwa moja hata siku moja. Na baba urathi wake, hali alizokuwa nazo baba, ima arithi sudus ya mali aliyoiacha mtoto wake peke yake, ikiwa yule marehemu aliyokufa ana mtoto wa kiume, ikiwa yule marehemu aliyokufa ana mtoto wa kiume. Ili ufahamu, lazima ujiue wewe mwenyewe katika haya masala. Jiue, ndio mimi nimekufa, baba yangu yuko hai, kwa kuwa mimi nina mtoto wa kiume, baba yangu atachukua sudus ya nini? Ya mali tu. Lakini ikitokea mimi nimekufa, nitajiua mimi mwenyewe tu sasa. Abifauzi wacha tukue wewe, bora nijue mimi. Mimi nimekufa, baada ya kufa sina mtoto wa kiume, nina mtoto wa kike. Na mtoto wa kike. Mtoto wa kike hamzuii baba kwenye mirathi, bali atarithi yule baba sudusi ya mali yake kama kawaida, kisha kitachobakia baada ya kutoa nasibu ya mwanamke yule binti yangu ambaye ni nusu ya mali, baba atakirejea tena, atakichukua yeye. Wazi, tumeelewana vizuri? Mimi niko sitaki mfahamu ya mambo mengi, nataka mfahamu tu ambao kwamba hawaanguki kwenye mirathi. Wa mwanzo tumetaja ni mke, wa pili tumetaja nani? Ni baba. Watu gani ambao kwamba baba anawazuia wasiingie kwenye mirathi? Baba yako wewe, kuna watu anawazuia wao hawawezi kuingia kwenye mirathi. Ni watu wafuatao. Wa kwanza, ndugu zako wote hawawezi kukurithi wewe madamu baba yuko hai. Ndugu zako wote kwa pande zote, ndugu kwa baba, ndugu halisa, ndugu kwa mama, wao hawana chao kwenye mirathi madamu ya kwamba wewe yuko nani? Baba yako. Tumeelewana vizuri mashekhe? Yeye baba haanguki kwenye mirathi, lakini kuna watu anawazuia. Yule mke yeye haanguki kwenye mirathi, lakini hana anayemzuia. Tumeelewana vizuri? Mke hana anayemzuia na haanguki kwenye mirathi, lakini baba yeye haanguki kwenye mirathi, lakini ana watu anawazuia wasirithi. Ni nani hao wanaozuia? Ni ndugu wa marehemu halisa, ni ndugu wa marehemu kwa baba, ni ndugu wa marehemu kwa mama. Hao wote baba anafanya nini? Anawazuia. Wazi jamani. Tukimzungumza baba, mtu amfahamu baba yake, asije akachukua ni zauji mume. Baba ni yule baba yako alikuleta wewe marehemu kwenye hii dunia, yule ndiyo baba yako. Mtu wa tatu ambaye haanguki kwenye mirathi ni azauji, mume. Mume kama vile mke alipokuwa haanguki kwenye mirathi, vile vile azauji haanguki kwenye nini? Kwenye mirathi. Zauji ni mume wa yule marehemu aliyokufa. Kafa mke, kaacha mumewe. Yule mume ana hali hizi mbili, kama vile mkewe alivyokuwa na hali mbili, na yeye pia ana hali hizi mbili. Naye huyu mume hamuharibii mtu yoyote kwenye mirathi, hazuii mtu, bali yeye anachokifanya anaathirika tu kwa watu. Wazi. Mume hali zake ni zipi? Ima arithi nusu ya mali au arithi robo ya mali.
Yani sisi sote sasa hivi hapa tuna hali mbili tu kwa wake zetu, ima nusu au robo ya mali. Nusu ni wakati gani?
Wakati hakuna mtoto.
Wakati hakuna mtoto. Robo ni wakati gani? Wakati kuna mtoto. Je, yule mtoto ni sharti kwamba kazaa naye yule mume au mtoto hata kama yule mke kazaa sehemu nyingine? Hata kama kazaa sehemu nyingine. Hiyo nukta muhimu kuifahamu. Mtu wa tatu wa nne ambaye kwamba haanguki kwenye mirathi ni al-um. Nani? Mama. Mama yako mzazi, sio mkeo, mama yako mzazi. Tumetaja baba na tumetaja sasa hivi tutataja mama. Huyu mama je, haanguki kwenye mirathi wala hana vile vile ambaye kwamba anayemzuia kwenye nini? Kwenye mirathi. Tofauti na baba. Baba haanguki, lakini anao wazuia. Tuko pamoja? Mama yeye haanguki, lakini hana anayemzuia kwenye mirathi. Wazi. Mama hali zake katika mirathi ni hali hizi mbili tu. Endapo yule marehemu aliyokufa anaye mtoto wa aina yote, wa kike au wa kiume, mama anarithi sudusi ya mali. Anarithi nini? Hapana, 1 ya 6 pressure. 1 ya 6. Ikiwa yule marehemu aliyokufa ana mtoto, awe ni mtoto wa kike awe ni mtoto wa kiume, mama anapata nini? Sudusi. Swali linakuja, kuna mtu amefariki hana mtoto, mtoto yote hana, lakini ana mama na ana ikhwa, ndugu wa marehemu anao wengi kama 10, na vile vile ana ndugu kwa mama wengi kama 10, na ana ndugu kwa baba kama 10. Huyu mama tumesema anarithi sudus endapo kuna nini? Mtoto. Hapa hatuna mtoto. Je, mama tuampa kitu gani? Thuluth? Hapana. Mama anaathiriwa na ndugu wa marehemu. Tena kuathiriwa kwake hata ikiwa wale ndugu hawarithi. Tujalie kwenye suala hili hapa nililoliuliza, mtu kafa. Alipokufa yule mtu ana baba na ana mama na ana ndugu, ndugu halisa na ndugu kwa baba na ndugu kwa mama. Swali ninaloliuliza, wale ndugu watarithi kwa kuwa kuna baba? Hawarithi, si ndio? Pamoja kwamba hawa ndugu hawarithi, hawana mirathi, lakini wanamuathiri yule mama kwenye mirathi, wanamtoa kwenye thuluthi, wanamleta kwenye nini? Sudus. Waliomuathiri mama kwa hiyo ni watu hawa wawili, watoto wake mwenyewe aliowazaa na mjukuu wake, awe wa kike au awe wa kiume. Tumeelewana vizuri? Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisfu. Hapa sasa, wali abawaihi, na wazazi wawili, likulli wahidin minhuma sudus, kila mmoja ana sudus, mimma taraka, katika kile kilichoachwa, in kana lahu walad, ikiwa anayo mtoto. Fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth fa in kana lahu ikhwa fali ummihi as-sudus. Ikiwa marehemu ana ndugu, hata kama wale ndugu hawarithi, basi mama yake anaathirika kutoka kwenye thuluthi kuja kwenye nini? Sudus. Kwa hiyo mama ana hali hizi mbili. Hali ya mwanzo ni hali ya kurithi sudusi ya mali, hali ya pili ni kurithi thuluthi ya mali. Ili yule mama arithi thuluth, aombe dua mbili: mwanawe yule marehemu asiwe na mtoto, na yeye asiwe na watoto pia, yeye mwenyewe pia asiwe na watoto wengi, awe na mtoto mmoja tu. Akiwa na watoto wawili na kuendelea, watamuathiri yeye kwenye mirathi, kumtoa kwenye thuluthi kumleta kwenye nini?
As-sudus. Tumeelewana mashekhe? Huyo ni mtu wangapi tumetaja mashekhe? Wanne. Wa kwanza nani? Wanandoa wawili, azauj na azauja. Sawa. Wa pili ni baba, wa tatu nani? Ni mama. Wa nne ambao kwamba hawaanguki kwenye mirathi ni watoto wa nani? Wa marehemu. Watoto wa marehemu. Hawa watu watano, wewe hata kama hujasoma hao wengine hujawasoma, haina haja. Lakini hawa watu watano wao ndio mirathi inaishia kwa wao mara nyingi mno, na hawaanguki kwenye mirathi katika hali yoyote. Mke, mume, watoto, baba, mama. Hizo ndio nguzo za wale wenye kurithi wenyewe. Sasa kadhia ya pili, vinavyorithiwa vilivyotajwa kwenye Qur'ani viko vingapi? Naomba tuvitaje sote hapa ili tusogee mbele katika darasa yetu. Kwenye Qur'ani, katika mambo ambayo kwamba Allah ameyafasilisha, hakumwachia mtu kuleta jitihada yake, ni mambo ya mirathi. Sasa vile viwango vinavyorithiwa kwenye mirathi viko viwango vingapi? Naomba tuvitaje kwa pamoja. Pressure. Kiwango cha kwanza ni kipi? Ha? Swali limeeleweka jamani? Viwango vinavyorithiwa, vile viwango viko vingapi? Eh? Mafungu yale, mafungu yako mangapi yaliyorithiwa? Yako mafungu mangapi? Anasema manane. Ha, la kwanza nusu. Fungu la mwanzo nusu. Umesema nane, uyataje yote nane. Usije ukayapunguza. Fungu la mwanzo nini? Nusu. La pili robo. La tatu thuluth. Thumun. La tano sudus. La sita thuluthi mbili. La saba na la nane likuwa wapi pressure? Haya mafungu yaliyotajwa kwenye Qur'ani mashekhe, hii ni elimu muhimu sana, muhimu kuijua. Mafungu yaliyotajwa kwenye Qur'ani ni mafungu sita tu. Mafungu mangapi? Sita tu ndio yenye kurithiwa. Mafungu sita tu. Mafungu mangapi? Sita ndio Allah aliyoyaainisha kwenye Qur'ani. Lile fungu la thuluthul baqi alilolitaja Saidina Umar sisi halituhusu kwa sasa hivi. Sisi tutataja yale yaliyotajwa kwenye nini? Kwenye Qur'ani. Ukitaka uyadhibiti, yadhibiti kwa namna hii. Fungu la mwanzo lina nusu na lina robo na lina nini? Lina thumun. Sawa. La kwanza lina nusu, lina robo na lina thumun. Sawa. Nusu ni moja ya mbili mashekhe. Robo ni moja ya nne. Thumuni ni moja ya nane. Hili fungu la thumuni anaolirithi ni mtu huyu mmoja tu, sio mama. Mtaje vizuri, tumsema hapa sasa hivi. Nani? Mke. Basi fungu hili larithiwa na mtu mmoja tu ambaye nani? Mke tu. Sawa mashekhe. Fungu la pili la robo linarithiwa na watu wawili, baina ya mke na nani? Na mume, kwa masharti yale tuliyoeleza. Sawa, lina watu hawa wawili. Fungu la tatu ni la nusu. Hili fungu hili lina watu takriban, kuna zauji, kuna binti, kuna binti ibn, kuna ukhti shaqiqa na kuna ukhti liab. Kuna watu hawa watano. Haina haja kuwajua wote kwa sasa hivi. Tumemaliza nusu, tumemaliza robo, tumemaliza na nini? Thumun. Kundi la pili lina thuluth, lina thuluthani ambao ndio zile thuluthi mbili, alafu lina nini? Sudus. Sawa mashekhe, umeona jinsi ya kuyapanga? Kuna mamoja yanakubali kwa tatu na kuna moja yanakubali kwa mbili, kugawanya yale mambo ya mashule yale.
Tuna kundi la nusu, robo na thumun, alafu tuna kundi la sudusi na thuluthi na thuluthani. Hayo ndiyo makundi pekee yaliyotajwa kwenye Qur'ani, mashekhe. Ndio viwango vyote vya mirathi vinazunguka katika makundi hayo, hakuna kiwango chingine. Sawa. Na katika wanaume wanaorithi mafungu haya, wanaume wanaorithi mafungu haya wako wanaume wanne tu. Wako wanaume wangapi? Wanne. Wa kwanza ni mwanamume anaitwa zauji, mume, yumo kwenye hayo mafungu. Sawa. Wa pili mwanamume anaingia kwenye makundi hayo ni ab, baba, ambaye yuko kwenye sudusi vile vile. Watatu anaingia kwenye makundi hayo ni jad, na wanne ni akh li um. Wako wanne tu, akh li um, hakuna mwanamume mwingine. Utauliza swali, mbona mtoto ibni hatujamsikia akutajwa? Ibni yeye haingii kwenye mafungu haya, yeye anasubiri kile kilichobaki, anaitwa asaba. Yeye ibn haambiwi anarithi nusu wala anarithi sudus, yani mtoto wa marehemu wa kiume yeye haingii kwenye haya mafungu niliyoyataja, yeye anarithi kilichobaki. Yani leo mtu kafa, ana mtoto wa kike mmoja tu, ukigawa mirathi utasema huyu mtoto wa kike anapata nusu ya nini? Ya mali. Hapo hapo usikie kuna mtu mwingine kafa, kaacha mtoto wa kiume mmoja, usije ukasema kwa vile mtoto wa kike nilimpa nusu na huyu mtoto wa kiume nitampa nusu. Huyu hatajiwi kwa fungu, anaambiwa huyu anarithi mali yote anaichukua yeye, ni asaba. Tumeelewa na mashekhe? Kwa katika haya masaili ya mirathi niliyoyataja, ambayo kwamba ni muhimu kuyafahamu, ni mada ndefu. Tulitamani kwamba tuweke nini ile TV hapa, lakini mnaona kina Sheikh Muhammad hawajaifanyia kazi. Hasa waifanyie kazi tu, tuifundishe hii mada ili ipate kuingia kwenye akili zetu na tuweze kuifanyia kazi, sababu ni ilmu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba inaondoka, na kuondoka kwake ni dalili ya nini? Ya kiyama. Leo matatizo kwenye mirathi yapo, watu wanagombana kwenye mirathi. Kwa sababu gani? Watu hawajui hizi ahkam. Unaona mtu akienda kudai chake kwenye mirathi anaonekana kama huyu ni mtata, kaleta magomvi. Kumbe huyu amedai jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo aliyeyataja zile ahkam na kuziweka. Kwa mambo ya kuzingatia, wajue wale ambao kwamba hawaanguki kwenye mirathi, na ujue haya mafungu sita niliyoyataja. Huna udhuru usipoyajua haya. Na ndio wewe Muislamu uulizwe, wayajua mafungu kwenye mirathi yaliyotajwa kwenye Qur'an? Useme siyajui mafungu, useme nayajua. Siyajui tu nani na nani anipata mafungu yale, kwa vile hiyo ni mada ndefu, lakini najua tu kwamba yale mafungu Allah aliyoyataja kwenye Qur'an yako mafungu sita, nayo ni nusu, robo, sudusi, thumuni, thuluthani wa kadha. Wazi jamani?
Nasema mtoto wa kike yuko peke yake na hana mama, hana baba, baba pia amefariki, inakuwa je, nani?
Mmelelewa hilo, kumbe mada yapendwa, itabidi sasa darasa tuifanye uzuri. Anasema Mslimani, mtoto wa kike tumesema sisi amekufa mtu amebakisha mtoto wa kike peke yake ndo alionaye. Tukasema mtoto wa kike anapata nini? Nusu, sio? Haya, hiyo nusu nyingine iliyobaki itakuwa nani? Asema hana baba marehemu, hana chochote alichokuwa nacho, anayo binti. Daraja za kugaiana mirathi mashehe ziko daraja hizi nne, sawa. Daraja ya mwanzo ni ya watoto, albunua inaitwa, ni daraja ya watoto, kwamba mtu akifa tunaangalia, je, anaye mtoto ibn? Ikiwa hakuna mtoto ibni ibn, mtoto wa mtoto wa kiume, tusogea hivyo hivyo, hawa ndo wanaochukua kile kinachobakia. Daraja ya pili ni ya mababa, al-ubuwa, hapana, ya mababa, baba yako, baba baba yako, mpaka kwenda juu huko mwisho. Tukizungumza baba anaingia kwenye mirathi ni yule baba yako wewe. Babu anaingia kwenye mirathi ni yule babu aliyemzalia baba yako.
Lakini babu upande wa mama yako yule anaitwa aljaddul fasid. Jadd alfasid, yule haingii kwenye mirathi. Tumeelewana? Jadd anayekurithi wewe, babu yako wewe, ni yule upande wa baba yako, ama yule babu wa upande wa umamani, yule hana kwenye mirathi chake. Wazi. Tukitoka daraja ya mababa, tumekosa mrithi, hatujapata baba, hatujapata baba wa baba, hatujapata baba wa baba, baba mpaka mwisho. Tunasogea daraja ya makaka, al-ukhuwa. Umeona? Je, kuna akh shaqiq? Yule mtu kafa ana binti mmoja akachukua nusu. Je, marehemu ana akh shaqiq aichukue kilichobakia? Hakuna akh shaqiq. Kuna akh liab? Hakuna akh liab. Kuna ibnu akh shaqiq? Hakuna mtoto wa kaka wa shaqiq. Twafuta, tunakwenda daraja inayofuata ni daraja ya nani? Ya maami. Sasa ami ni daraja ya nne, kwa maana kwamba mtu akifa akiwa ana ami na ana kaka yake halisa, nani alichukua mali mashehe? Eh? Kaka halisa ndio daraja iliyokuwa juu kuliko daraja ya nani? Ya ami. Wazi, tumeelewana? Daraja ya mwanzo ni ya watoto, ya baba, ya makaka. Daraja ya mwisho ni ya nani? Ya maami. Ammi shaqiq, ammi liab, ibnu ammi shaqiq, ibnu ammi liab. Unakwenda unasogea hivyo hivyo. Sasa ikiwa wamekosekana hawa wote, yuko binti peke yake, atachukua ile nusu na kisha kilichobakia pia atakirejea yeye, atakichukua tena yeye. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kwa maana binti atachukua mali yote. Ili achukue yote, kusiwe na hizi tabaka nilizozifanya nini, nilizozitaja. Tabaka ngapi hizi mashehe? Nne. Tabaka ya baba, tabaka ya watoto wenziwe, tabaka ya baba zake, tabaka ya kaka zake, ami zake wanakuwa tena wale, tabaka ya maami zake ambao kihalisia ni wale watakuwa maami wa yule marehemu. Wazi jamani, tumeelewana? Haya, kuna swali lolote ile kwenye mirathi? Mzee Majidi?
Kuna watu mara kazi
Ah?
karatasi ya kuandika kwa mambo kina Ablay kushika hivi,
Aha. Basi tu inshallah.
lazima vitu kama hivi masharti yake ya kila mtu ana karatasi ya masharti haya, lakini ukiongea hapa mpaka kesho kuja tena hakuna alishika.
Inshallah. Sasa tuko tayari jamani, tufanye istinaf tu kwenye hii itibaul janaiz, tuipige stop, tuchukue kama wiki 4-5 tupate kozi kwenye mirathi, alafu tuje tuendelee. Tuko tayari kwa hilo? Ili mimi niandae karatasi alafu tuje tuzigawe. Tuko tayari kwa hilo inshallah? Jamani, tuko tayari? Mjomba vipi? Tuko tayari jamani? Lakini sasa nitashartisha jambo moja, muwe mwafanya munini mudhakara, mwarejea, yani kabla hujakuja hapa darasani uwe umefanya nini, umerejea. Inshallah tutalifanya hilo kuanzia wiki ijayo. Tutaanza mada ya mirathi, tutasomeshana mirathi kwa pamoja kuanzia mwanzo wa mirathi mpaka kwenye kugawa, kiasi hatupotezi muda. Hii ni ilmu ambayo kwamba kila mtu atajifaharisha nayo kuijua. Sasa mbona hatufundishani mambo mengine muhimu zaidi? Hii pia ni muhimu zaidi. Mambo ya swala yanafundishwa, lakini hii ilmu yapotea sasa hivi, waona nadira watu kufanya nini, kuizungumza. Kwa hiyo Sheikh, inshallah biidhnillah, kuanzia wiki ijayo tutaizungumza na mtaitolea karatasi zake, kisha tukimaliza, maana naweza tukachukua hata miezi miwili mpaka tumalize hii mada yote, lakini naamini inshallah tukimaliza tutakuwa tumepata faida iliyokuwa kubwa. Jambo la itibaul janaiz mashekhe, itabidi tulikomee nalo hapa hapa sasa. Tutakuja tuliendelee nalo tukimaliza mirathi ndio tutarudi nalo. Isipokuwa sasa kuna faida muhimu kwenye mambo ya haya itibaul janaiz, naona yana nafasi kuelezea katika hizi dakika zilizobakia. Jambo la mwanzo, ili upate zile fadhila tulizozizungumza za thawabu zinazofanana na mlima wa Uhud. Mwakumbuka ile hadithi tuliisoma, tulisema ili upate majabali mawili ya Uhud, lile jeneza watakiwa utoke nalo wapi? Nyumbani.
Jeneza utoke nalo wapi? Nyumbani. Na hadithi ya Abu Huraira iliyokuwemo ambayo ameipokea Imam Muslim inabainisha sakataja min baitiha, kutoka na jeneza nyumbani kwake. Ukija nalo mpaka msikitini, umetoka nyumbani mpaka msikitini, ukafika msikitini, unapata qirati moja. Kisha ukaliswalia lile jeneza, ukatoka nalo hapa msikitini mpaka ukaenda nalo makaburini, ukazika mpaka ukamaliza kuzika, unapata qirati hizi mbili. Tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubainisha kwenye hadithi hii, je, yule ambaye kwamba atakuja msikitini akenda nalo mpaka kule makaburini, yeye anapata nini? Wanaochuoni wakasema huyu anapata thawabu tu, lakini sio mambo ya qirati, kwa sababu hadithi haikumtaja kwamba yeye anapata nini qirati. Hilo la kwanza. Jambo la pili, kuhusiana na kule kwenye makaburini, mambo ambayo kwamba Waislamu tutakiwa tuzingatie. Kaburi, unapoingia makaburini kuna dua maalum, na hili ni jambo ambalo kwamba nalirejesha kwa sisi wenyewe tulifanyie kazi, tuijue ile dua ya kuingia makaburini, na alafu tukishaingia na ile dua pale makaburini tuhakikishe twajipamba na adabu za pale makaburini. Alimamu Nawawi, mwanachuoni mkubwa huyo, anasema ikiwa mtu hatowaidhika, hatonasihika kwa yale ambayo kwamba atakaokutana nayo na kuyaona kule makaburini, hana mawaidha mengine yoyote yanaweza kumwaidhisha huyu mtu. Leo yani wewe unafika pale makaburini, wallahi cha ajabu wamkuta mtu wamsikia sana azungumza, umeiona biriani ya leo kule ya harusini, yani azungumza biriani ya harusini. Ah, ilikuwa sio mchezo. Kwani yule mpishi amemtolea wapi? Au amempata sehemu fulani. Watu wanazika ambao yeye leo baada ya muda na yeye atakuwa kama vile yule ndugu yake anaozikwa. Hili ni jambo ambalo kwamba nataka tutanabahishane nalo mno. Jambo la tatu, Waislamu tumezoea sana mara nyingi tunapoona yule mwenzetu pale anazikwa, watu wanakithirisha katika kulizunguka lile kaburi, wanajazana, ilhali wale watu waliozunguka pale hawana shughuli yote, wanataka tu wafanye nini? Wachungulie mule mwafanywa nini. Lile sio jambo zuri, wanasema wanawachuoni. Madamu nyie hamuhusiki, kaeni wapi? Pembeni. Wale wanaohusika katika kumwingiza yule maiti ndani, wale ndio wasogee, na ikiwa watahitaji kitu basi wataita mtu pale afanye nini, awakaribishie. Jambo jingine, hayo niyataja ni mambo yote wameyataja wanawachuoni, na yataja kwa ikhtisar na yote yana dalili. Kinachotakiwa, jeneza linapobebwa kutoka hapa msikitini, Muislamu akifika kule makaburini asikae kitako mpaka lile jeneza litapowekwa nini chini. Baadhi ya wanaochuoni wanasema asikae kitako sio tu kuwekwa chini mpaka yule maiti atapotiwa kwenye nini, kwenye lahadi. Na nafikiri hii hapa Tanga ndio tunaifanyia kazi kwamba maiti akishetiwa kwenye lahadi akizikwa ndio tunafanya nini, tunakaa chini. Lakini al-asli, wakati yule maiti, ukichukua kauli ya baadhi ya wanaochuoni kwamba jeneza likifika tu pale makaburini likawekwa chini, ipo kauli inayosema kwamba yajuzu madamu jeneza limewekwa chini, hata kama hajaingizwa kwenye mwanandani, twaruhusiwa kufanya nini? Kukaa chini. Ukichukua kauli ya baadhi ya wanaochuoni wengine ni kwamba mpaka aingizwe kwenye nini? Kwenye lahadi. Tusigombane tukavutana katika hilo. Swala jingine, dua zile zinazoombwa makaburini, suna ni kuombwa kama vile sisi tunavyoomba kwamba mtu mmoja, mimi Salimu na Allahumma ighfir lahu warhamhu, afu wengine wanaitikia amin, au kinachotakiwa kwamba kila mmoja ajiombee mwenyewe kumwombea yule maiti. Suna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanavyosema mashekhe, ni kwamba kila mmoja amuombee yule maiti mwenye wake, kila mmoja amuombee yule maiti mwenye wake. Lakini ikitokea watu labda hawajui zile dua, na sijui kwa nini hawazijui hizo dua, kwa sababu yatosha kwamba useme tu Allahumma ighfir lahu waafihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu Allahumma thabbitu bilqawli thabit, yatosha. Hutakiwi kisuna kurefusha dua pale makaburini, kwa sababu ile swala ya maiti tuliomswalia hapa msikitini ilikuwa yote nini? Ile ni dua tu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wale masahaba baada ya kuzika, jamani, huyu mwenzenu sasa hivi anaulizwa, muombeeni atathbit, muombeeni kuthibitishwa. Kwa hiyo ikitokea kwamba mmoja anaomba wengine wanaitikia amin, watakiwa hawa watu wasizoeshwe hivi, waanze kujifundisha. Ikifika wakati kwamba imefika wakati wa dua, kila mtu anamwombea yule maiti, kisha baada ya pale watu wanafanya nini? Wanamtashia tena. Sheikh Kahlan bin Nabahani al-Kharusi, musaid mufti wa Oman, anasema jinsi ile dua inavyotakiwa iwe fupi, kinachotakiwa pale hata kuombwa isiombwe kuchuchumaa, watu wawe wameomba wamefanya nini? Wamesimama, ili waombe wafanye nini? Watoke upesi. Tumeelewana mashekhe? Tusizozane kwenye masala kama haya. Kinachotakiwa watu wahudhurie darasani, wasome na wajifundishe. Tusitegemee kila siku kwamba wewe utaombewa. Kuna siku moja huyo, siku hizi tuwaona sisi jamani, watu wanaweza kuona mbona mambo yanakuja mapya. Haya mambo yapo siku nyingi na yapo kwenye vitabu, mashekhe wameyazungumza, lakini watu tu hatugombani kwenye masala ambayo kwamba yanakubali rai. Wazi. Jambo jingine la mwisho ambalo kwamba nalotakiwa ni hii dua ambayo kwamba tunaiomba sisi baada ya kumzika yule mwenzetu. Tukaja hapa msikitini tukakusanyana tukamwombea yule ndugu yetu dua ile, kumwombea dua ile yule maiti. Sisi tunaofanya jambo lile tusije tukaitakidi hata siku moja kama ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusije tukafanya nini? Tukaitakidi. Tukiitakidi tutaingia kwenye nini? Dhambi. Sisi tuseme kwamba ile ni sadaka twamsadikia yule ndugu yetu, ni sadaka. Namsalim, umenielewa hiyo? Uje kwenye dua. Ni sadaka tunamsadikia, tunamtolea sadaka yule ndugu yetu, lakini hatuitakidi kwamba ile ni nini? Ni sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume hakufanya. Na sisi twatumia ile pia ni katika mlango wa dalili zile za ujumla zilizokuja kwenye Qur'ani kwamba yajuzu kumwombea mwenzenu, na sisi tunamwombea na tunaingia kwenye ule umumu wa zile hadithi kwamba binadamu anapokufa matendo yake yamekatika isipokuwa akiacha mtoto mwema. Na sisi kuna wengine katika pale ni watoto wema ndio waliotukusanyisha kama pale, na ndio maana tuwaambia vijana, jamani, zikeni, msiwaachie wazee wenu tu wakawa ndio wanakwenda kwenye mazishi, mkawachia kina mzee Salimu hao, Mami Selemani hao, kina mzee Pressure, mzee ndio wanaokwenda kwenye mazishi. Vijana ukiwatafuta mazikoni hauwaoni, si ndio? Lakini ukija kwenye mambo ya sherehe na maharusi tunawaona. Hili ni tatizo, ni halal. Sasa wao cha kufanya nini? Cha kufanya kwamba wewe ambaye kwamba huji, siku ukiondoka hatukuombei dua, tutafuta mtu mwingine akuombee dua. Lakini madamu ulikuwa huhudhurii dua, huendi kuzika, na wewe hutopata mtaji wa dua wala hutopata mtaji wa nini, wa kuzikwa. Tuona watu leo wanakufa, alhamdulillah, mtu anazikwa na watu mpaka Tanga inatikisika. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya zile kheri alizozifanya. Ilikuwa mada ndefu tumeiandaa hii kueleza mambo hayo, lakini muda umekwenda.
Wakati wa mazishi pale wanaruhusiwa kuingia kwenye kaburi ni kila mtu au
Hapana, na hasa akiwa mwanamke, wanaotakiwa waingie pale ni watu wake wa karibu mno, sio kila mtu aingie tu pale. Wanaoingia pale ni wale watu wa karibu wa yule nani, marehemu. Vijana, tujifundisheni kuosha maiti, tujifundisheni kuzika, na tujifundisheni vile vile kukafini. Usikubali mzee wako ukaenda kutafuta shekhe aje akusaidie kwenye mambo kama yale. Mstiri mzee wako wewe mwenyewe. Na haya mambo si mambo ya aibu, ni kutafuta shekhe ukamwambia, bwana, mimi nataka unipe darsa ya kuosha maiti. Ukafundishwa, bwana huyu wala halina kazi lile jambo, ni jambo jepesi tu, kidogo litakuja kusumbua kwenye mambo ya nini, ya sanda ile. Lakini pia walillahi alhamdu, siku hizi mambo yamekuwa mepesi, sanda yaletwa tayari, ishafanywa nini, ishatengenezwa. Swala la mwisho kwenye kuzika pale, Je, yule maiti tukishamtia ndani mule afunguliwe? Kuna watu wanamfungua nini jicho, wengine wanamfunua uso upande huu, sijui mmewahi kuona hivyo wanafanya. Je, kuna tatizo? Baadhi ya wanaochuoni wanasema hamna tatizo. Baadhi ya wanaochuoni wanasema kinachotakiwa kufunguliwa ni zile nini, kamba tu, lakini kumfungua uso sio lazima wala haina haja. Lakini ukiona mtu afungua usigombane naye. Tumeelewana vizuri mashekhe? Kuna kadhia yoyote hapa katika jambo hili na makaburini na nini? Nafikiri tumefika pazuri. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعد تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.